Baada ya hapo tena ikawa tuwe na uchaguzi wa askofu baada ya mambo yote kuisha. Sasa hapo ilikuwa vigumu kwa sababu mimi na miaka wakati nimebakiza miaka 4 tu kustaafu. Kwa hiyo nikaona ya kwamba bila shaka wataangukia kwa vijana wetu ili waingie kwenye kazi hiyo ya kushika ofisi ile iliyoachwa na Askofu Dr. Kolowa. Katika uchaguzi ule ulikuwa mgumu kidogo kwa sababu tulibishana pia. Walitaja jina langu kwamba liingie, ni kama kwa ajili ya uzoefu kutumika naye miaka 10 na zaidi, miaka karibu miaka 10 tuseme, kuanzia ule mwaka wa 82 mpaka 92 alipoitwa na Bwana tena. Kwa hiyo labda alifikiri hivyo, lakini mimi nilifikiri vingine. Tuchague kijana yote ambaye ataweza kusaidia kutumika kwa miaka mingi kuliko mimi ambaye nimebakiza miaka 4 tu kwenye uongozi. Katika tuseme uchaguzi, ingawa alitaja jina langu, kwa hiyo tulipambana kidogo nao ya kwamba hata tutafute kijana. Sasa pale wakasihi ya kwamba niendelee kwa miaka hiyo 4 mpaka kustaafu kwangu, lakini niona mashaka kwamba itawezekanaje niingie kwenye sehemu hii kwa muda huo mfupi. Baadaye walipotaja jina lile, mambo yalikuwa yale yale ya kwamba kura itaamua, kura itaamua nani asaidie. Lakini nafikiri kauli za wengi zilishinda ya kwamba niingie kwenye uaskofu. Kwa kweli niona jambo zito, sikuitazamia katika maisha yangu, lakini hatima yake nikakubali tu ya kwamba basi kama ni mapenzi ya Mungu nitumike kwa miaka hii michache niliyobakiza. Ingawa katika uzee sasa unaona ya kwamba kufanya harakati za kwenda huko na huko inakuwa vigumu sana, lakini tukakubaliana basi kwamba niingie kwenye ofisi ile aliyoacha mzee Kolowa. Ilikuwa ni ofisi ngumu, sio rahisi, kwa sababu mimi nilikuwa msaidizi tu, nilikuwa nafuu kabisa, lakini sasa kufanya maamuzi magumu kwenye haya mashauri kuna nini. Lakini hata hivyo basi niingia kwenye utumishi huo kwa miaka ile 4. Tulipofikia miaka 4 tukagombana sasa. Wakataka kuniongoza kwenye kuniongezea miaka mingine. Gombana na haya mashauri kuu hapa. Baada ya kugombana nao hapo hapo, msaidizi alikuwa mwenyekiti, nikamweka kuwa mwenyekiti katika sehemu hiyo, alikuwa mchungaji Amasia Mweta, dini wetu. Baadaye sasa hapo naona nabishana nao sana, wakanitoa nje. Wakanitoa nje, nilikuwa natoa machozi nalia kwamba kuongeza miaka 4 tena itakuwa kazi kubwa sana. Lakini niliporudi tena waliponiita wakasema tunakuomba uendelee miaka 4, uendelee kwanza katika kipindi hiki mpaka uchaguzi utakapofikia. Lakini niandikia barua tayari kwamba mimi na miaka 60 sasa, hakuna kuendelea na kazi tena. Niliamua hivyo katika maisha yangu. Basi tukangojea sasa ili tuone mkutano mkuu utaamua kitu gani. Utaamua kitu gani. Kwenye mkutano mkuu kulikuwa na ugomvi kidogo. Sio kidogo, mkubwa kidogo. Kwa sababu anataka niendelee kwa miaka 4 mingine, nikamwambia haiwezekani, sina nguvu za kuendelea miaka 4 tena. Kwa hiyo kwa sino ile tulikuwa tunabishana na huyu alikuwa mwenyekiti ambaye ni Askofu Samson Mushemba, ndiye tumuita kwenye kwa mwenyekiti hapo katika uchaguzi huo. Tulipambana tuseme nao, lakini baadaye tena wakaniambia toka. Wakaniingiza kwenye chumba cha ofisi pale Vuga.
Nikaingia hapo. Baada ya kuingia hapo wakakutana sasa, akasema basi wazee watatu waje tuzungumze nao kwa ofisini. Huyo baba yetu baba askofu mkuu wa KKKT Mushemba, alafu na mzee Magogo ambaye pia aliongoza dayosisi hii, alafu na mzee mmoja anaitwa Kika, mtu hapo Soni hapo, ambaye alisaidia sana kwenye mambo haya ya mikutano mbalimbali. Basi baada ya kuzungumza sana, kama nilivyosema, wakaomba hawa wazee kwamba waje wazungumze nami. Walipokuja kuzungumza nami nikawaambia sasa hapo ni shuka. Nilipoona wazee watatu wanakuja hao, nikashuka sasa, nikasema wakasema tunakuomba uendelee. Sasa hapo nilikuwa sina jinsi, nikawaambia basi nitaendelea. Lakini moyo ulisita sana kuendelea na kipindi kile. Nilipoingia watu wanapiga vigelegele, walipotangaziwa kwamba ni mimi nalia machozi kwamba hii kazi ngumu hii miaka minne tena. Basi kwa msaada wa Mungu tukaendelea na wana dayosisi kwa miaka ile minne, nikimwomba Mungu ya kwamba basi ukinisaidia Mungu kwenda na hawa Wanaisraeli hawa kufikia mwisho wangu salama, sitachukua zawadi yote kutoka mtu yote katika dayosisi. Itakuwa tu hata hiyo kunifikisha nifike salama pamoja nao itakuwa ni zawadi kubwa. Kwa hiyo tulikwenda katika kipindi kile tukafikia salama mwisho, tulipompata mwenzetu Askofu Dr. Munga. Dayosisi yetu ni kama dayosisi ya misioni na diakonia. Wamisionari wote wanatoka Bethel Mission, ambapo ni kituo tu kikubwa kinachohusiana na mambo ya diakonia. Kwa hiyo tunakaza hiyo hiyo mambo ya misioni na diakonia. Kwa hiyo yale maeneo ambayo bado hayajapokea neno la Mungu, tulikuwa tunakaza na kutembea maeneo hayo ili watu waweze kusikia neno, wanaokata shauri wawe wa Kristo, wanaopenda. Kwa hiyo hili nilikuwa nakaza. Nilikuwa nakaza vituo vyetu vya diakonia, naita hivyo hospitali ya Bumbuli ni huduma za jamii, na hospitali ndogo na zahanati Gombero huko nilipokuwa, huko maeneo mengine ya Lunguza, zile kwamba sifa ziendelee tu. Nilikuwa nakaza hayo. Mambo mengine nilikuwa nakaza kujenga makanisa. Makanisa yalikuwa moyoni mwangu ya kwamba tuna makanisa madogo, kwani tuwe na madogo? Tena mengine yamejengwa na wamisionari tu, wakafikiria kwamba hataongezeka. Kumbe tukaongezeka na kuwa wingi kwenye sharika zetu. Na tulifungua pia sharika nyingine wakati ule, kama wakati wa baba yetu Munga. Kwa hiyo nikaza hiyo ujenzi wa makanisa. Kama nilivyosema ya kwamba nishiriki kwenye kanisa hili mpaka ilipofunguliwa, nilikuwepo, nimekuwepo. Na pia makanisa mengine kama Handeni, kama Korogwe, makanisa yale makubwa kama Hale, kama Mikanjuni huko, kama Muheza, kama Makorora. Makanisa hayo nayafurahia kwa sababu tuendelea kufanya harambee kubwa. Hata nipo staafu askofu, hiyo nafasi nimepewa na viongozi wangu walikubali kwamba niende kufanya harambee huko. Kwa hiyo nimefurahi kwamba mengi yamekamilika yale tulianza kujenga na makanisa makubwa. Lakini kuna makanisa ya mitaani pia tumeshughulika na kusaidia na kuyajenga. Hii inanipa furaha kwa sababu niona ya kwamba kama watu wana makanisa ya kuabudia, wana nafasi kubwa pia ya kuzungumzia juu ya mambo ya misioni na mambo ya diakonia. Ukristo ni kumvaa Kristo aingie ndani yako kabisa, akuongoze wewe, yaani ujiweke huru kwake. Sio kwamba una sehemu au unakwenda huku unakwenda mguu mmoja huko huku mguu mmoja huku. Simama kwa miguu yako yote katika Ukristo na Mungu atakusaidia. Na kuna baraka zake kwenda na Yesu. Tumeona hivyo, tumekuwa kwenye mikutano ya kiroho hata hili Kwa kweli imenifurahisha kwamba kwenye dayosisi sasa tuna mikutano hii ya kiroho, lakini ilikuwa baadaye, wakati uliopita, watu waliona kwamba sasa mnatuletea dini ngeni. Hii mikutano ya kiroho sijui tulikuwa na New Life Crusade ikatusumbua sumbua hapo. Sasa mnatuletea dini nyingine ni toba, tunahubiri juu ya toba, kwamba ni kujitoa kwa Yesu maisha yako yote, sio nusu nusu. Tuone ya kwamba watu wanampokea Kristo kikamilifu. Hii naona kama ulivyosema sasa itakuwa sijui ni uniform sijui nini, lakini ukimpokea Kristo kikamilifu na kuingia katika shabaha ile aliyokupa kama Mkristo, kama ni mtumishi kama si mtumishi, lakini ule Ukristo wa mtu ni mkubwa zaidi. Sasa watumishi ni vipawa, ni vipawa walivyopewa na Mungu. Hata Wakristo raia wana vipawa walivyopewa na Mungu. Kwa hiyo tuseme ya kwamba uniform iliyo nzuri ni ushirika wa watakatifu duniani pote, wanaokiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi, Bwana na Mwokozi wa kanisa hilo tunavyokiri Roho Mtakatifu, kanisa la ushiriki wa watakatifu wote duniani pote. Sasa ushirika wa watakatifu duniani pote. Sasa ile tuseme ndio uniform ambayo iko, lakini katikati ya kanisa kuna wanaotembea na mchungaji mwema Yesu Kristo, lakini wanatembea pia katika kanisa kama Wakristo tu, kama Wakristo tu, kwamba mradi yuko kwenye kanisa hili. Lakini anasema mwisho wa siku kondoo na mbuzi watatambulikana, watatambulikana. Lakini kubwa nayo kaza mimi ni kwamba watu wamtambue Kristo, na walio wa Kristo wamtumikie Kristo, watoe maisha yao yote, sio kwa ajili ya kwamba ni kama tunavyosema ya kwamba utafute njia ya kurudisha sadaka ili upate wokovu. Hamna hiyo. Hii kumpokea Yesu na Yesu atakutumikia mpaka kufa kwako. Kama una kitu cha kutoa, kama ni kanisani, hata kama huna kitu, bora maisha yako umeyatoa kwake, inatosha. Kutakuja wakati unashindwa hata kusema. Mhubiri mkuu umejaliwa kuishi miaka mingi, utakuja unakuwa bubu, huwezi hata kusema. Kwa hiyo vipawa ni vya namna mbalimbali. Vipawa watu wanapewa, Wakristo raia wanahubiri na kutoa neno la Mungu kikamilifu, kama na wachungaji pia wakati mwingine tuseme hivyo. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanatoka rohoni, kumtumikia Bwana, kutoa maisha yako yote kwa jumla, utamtumikia mahali pote. Mfano ulio mzuri, sijui ndio nakwenda mbali, lakini niseme tu hivyo ya kwamba hakuna usharika unaoanzishwa na mchungaji. Mchungaji kuna idadi, ikifikia idadi fulani, kama kwetu unasema unafikia idadi ya watu 600, huo ni usharika, unaweza kuwa usharika. Lakini nani anaanzisha kwenye vile vitongoji kule mbali au hata hapa Ushoto, nani wameanzisha? Watu ambao wa kawaida tu, walikuwa mafundi seremala, walikuwa watu waliotoka maeneo mengine wakakusanyika, wakaanza kufanya ibada hata darasani tu. Kwa hiyo darasani inaendelea mpaka wajenga kanisa chao kidogo, mtaa huu, mtaa huu hapo hubiri, mtaa huo sijui hapo juu kwa Mashai, mtaa mwingine hapo Nazareti. Sasa nani wameanzisha? Ni Wakristo wenyewe waanzisha mitaa. Kwa hiyo ninyi mkifikisha idadi ile mnaambiwa mnastahili kuwa na mchungaji, lakini sio mchungaji alianza. Inawezekana kwamba wachungaji wengine wamepelekwa kama wenzetu wa misionari wamepelekwa mahali ambapo hakuna usharika kabisa, wakaanza. Kwa hiyo Mungu amesikia saa za wana wa dayosisi kwa njia moja au nyingine, kwamba tena katika umoja huo basi kwamba tujitahidi sasa kwa wakati huu kuonyesha mshikamano na umoja wa zaidi. Jambo ambalo linafurahisha pia ni kwamba katika mambo yaliyokurudisha hali ya hewa au hali ya dayosisi yetu katika hatua zake, inakuwa watu wameshirikishwa, hata watu ambao sio wa dayosisi hii wameona umuhimu. Kwa mfano, walikuwa wanazungumzia sana juu ya chuo cha SEKOMU hapo juu.
Wengi wanazungumzia juu ya chuo kirudi, maana sio kwa ajili ya manufaa ya mtu mmoja au kwa nani tu, kwa wanadayosisi tu, lakini pia kwa jamii inayotuzunguka na taifa letu kwa jumla. Sasa hii pia ilikuwa mojawapo ya kazi za misioni. Kama tulivyosikia, ni kama ni namna ya diakonia pia, kwa sababu wanaelimishwa kuhudumia watu ambao tuseme kwa namna nyingine ni walemavu, kama ni akili, kama nini. Kwa hiyo hii ni misioni yetu pia. Hata tulipoanza tusema misioni ya SEKOMU ni yetu sote. Kwa hiyo tuingie kwenye kazi hii, tusimamishe hiyo, na ikaenda vizuri mwanzoni, ingawa baadaye kulikuwa sasa na mambo yaliyoingia ya madendeni na vitu vinginevyo, lakini haya si kitu. Tunaamini kama tulivyosema au kama tulivyoahidi wana wa dayosisi ya kwamba SEKOMU irudi. Hata siku hizi kwamba napata wachungaji vijana wenye maendeleo makubwa na waliosoma vizuri, na tunawatia moyo hata hawa walio kazini waendelee kusoma zaidi kwa ajili ya utandawazi wa mambo ya siku hizi. Waendelee kusoma zaidi, wawe sio walimwengu, lakini wanaoweza kwenda ulimwenguni pote bila shida. Kama ni lugha ya Kichina, ya Kiingereza, ya kinini, wasomee huko, ili wakifika huko waweze kufanya mambo ya, yani wakiitwa huko kuwa misionari wakafanye kazi vizuri. Kwa mambo ya kusoma ni vizuri. Hata waliopo tulikuwa hata mpaka tunahimiza, tunaombea hata hao walio kazini waendelee kupata, yani kusonga mbele kwa masomo zaidi, kama ni masters, kama ni doctorate, kama ni professor. Maana ndivyo dunia itakavyokuwa vizuri kwetu, maana dunia imekuwa kama kijiji. Kwa hiyo mambo ya masomo tunakazia sana. Wito mwingine ni kwamba kwa kweli tuwe katika maombi. Unafahamu changamoto zinazotokea katika KKKT na katika dayosisi yetu sio za kupuuza, lakini changamoto hizi ni kwamba kuna mafanikio. Mahali penye mafanikio kuna changamoto. Ni kuangalia changamoto hizo pambane nazo vipi, lakini huwezi kuzikosa. Mtu wa Mungu anaitwa Ayubu, yaani hawa watu walipokusanyika wana wa Mungu, akaenda naye shetani. Alipofika hapo anaulizwa na Mungu, umetoka wapi? Asema natoka katika kutembea huko na huko huko duniani. Sasa sijui anatembea kwa kumuingia mtu au anatembea vipi, lakini inawezekana aende kwa kumuingia mtu apate pepo ya shetani avuruge, kama ni kanisa kama nini. Lakini pale tunaonyeshwa wazi wazi ya kwamba alikuwa amefanikiwa kumfuata Mungu. Hakuna mtu kama huyo, mtu mchaji, mtu ambaye anampenda Mungu, maisha yake yote yamekuwa kwa Mungu, Mungu, Mungu tu. Kwa hiyo shetani ndipo akaanza majaribu pale, haya mguse kwa ajili ya vitu alivyo navyo, haya mguse kwa ajili ya mwili wake, lakini anasimama pale pale tu. Moja ni ya kwamba sasa hata kama nimekosa hivi vitu vyote, kuna shida gani? Kwani nilikuja mimi, sikuja mtupu katika dunia hii. Nakuja mtupu na nitatoka mtupu. Hakuna sura nitakayo kwenda nayo kule peponi au huko kwenye uzima wa milele, hamna. Vazi ya kiroho utapewa. Kwa hiyo sina shaka, hakuna neno hapo. Mali zipotee zote, kama wanavyosema chukua Yesu niachie yote, zipotee yote, lakini niwe sahihi katika kumfuata Mungu. Ayubu amepigana vita akashinda, lakini anaonekana ya kwamba ni mtu mtiifu aliyempenda Mungu. Na hawa wanafuatiliwa sana. Kusema nimeokoka, nimeokoka sio kusema tu nimeokoka. Uokoke na rohoni, mambo yako yaokoke kabisa. Uvue mtu wa kale, uvae mtu mpya. Kwa hiyo haya ni mambo yaliyo makubwa kwa kweli katika maisha yetu. Kwa hiyo nasema tena ya kwamba Mungu atusaidie, atakuwa na kuendelea na umoja katika dayosisi yetu, hata vilivyo kufa au ambavyo vimepungua uwezo, tutavitia nguvu ili visonge mbele, na tuendelee kuombea viongozi wetu, tuendelee kuombeana sisi kwa sisi, kutoa vipawa vyetu, maana viko vingi kwa Kristo, kuna vipawa vingi vilivyo vyema kabisa kabisa. Joseph Jali kipawa chake tu hakitoshi. Kwa hiyo akishirikiana hao wengine hawa, wakikubaliana kushirikiana, watapata mwendo, watasonga mbele.
Na tufikia mwisho ulio mwema, na tutaendelea kuombea viongozi wetu na dayosisi yetu. Hata ninyi tuombeeni. Tusonge mbele. Nafahamu Mungu akimwekea miaka mtu ameiweka. Akisema ondoka duniani sasa, huna kujibu. Kwa hiyo kauli ya Mungu ndiyo ya mwisho. Kauli ya Mungu kwanza ndiyo iliyoniweka mpaka hapo. Lakini nacho kile kingine ni kwamba ni maombi yenu. Maombi ya watu yanayopelekwa mbele za Mungu. Wameomba niongezewe miaka. Wengine nataka nifikishe miaka mingi lakini sitaki huko, maana itajatokea kwamba unakwenda umeinama, unakwenda kwa miguu na mikono. Sitaki huko. Nataka aniite nikiwa bado na kauli, bado naweza kusema ya kwamba Bwana sasa imetimia, imetosha, niite sasa. Kwa hiyo miaka, majira yetu yako mikononi mwa Mungu. Sisi hatujui siku zetu. Si wengine wanaomba kwamba uniite sasa, wanakuwa wazee mpaka wanaomba, mbona mimi nimesahau? Mbona Mungu umesahau? Basi nichukue na mimi baada ya kuchukua watoto wangu, baada ya kuchukua wajukuu wangu, niite. Lakini bado. Lakini pia upendo wa Mungu kwetu kututunza mpaka wakati huu, tuseme neema yake. Lakini kingine ni hicho ya kwamba bado Mungu atusaidie kuwa wa mfano, kwa mfano katika maisha yetu, kuishi kama anavyopenda Kristo, sio kama tunavyopenda sisi. Hii ni kubwa, hii ni kubwa. Kwa hiyo endeleeni na utumwa huu, tunajua ya kwamba mnatumika kwa njia ya vipawa vyenu alivyoita Mungu. Kafanyeni kazi ya Bwana kwa uaminifu na weledi. Imefanikiwa mtakayofanikiwa ninyi kwa ajili ya kazi hii katika kanisa yetu ya KKKT, ili iweze kuwa ya changamoto ambayo inatupeleka kupeleka injili ya wokovu hapa na duniani pote. Bwana asifiwe sana.